Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka nizungumze na nyie wanaume, lifahamuni hili juu ya wanawake wanene. Mwaka mpya huu wa mwaka 2025 unatakiwa kufanikiwa. Chagua mdada mmoja bonge mzuri anayejitambua, jiweke hapo. Tulia, utafanya maendeleo haraka sana. Wanawake wanene huwa wana utulivu na usikivu. Wadada mabonge wanajua kupenda sana, wametulia, ukimpenda anaridhika, hawana tamaa hata kidogo kama hawa wengine. Mara nyingi huwa wanajielewa na wengi wao unakuta muda mwingi wako single, wakipata mtu wanamng'ang'ania, hivyo huwezi wakuta wanasaliti saliti ovyo. Kikubwa zaidi sio watu wa kutaka kuishi nao maisha expensive. Ukimpata yeye anaweza maendeleo na ndoa yako itakuwa nzuri, itasimama na usikivu wa kutosha. Sasa jichanganye, uje kwa hawa wenye maumbo ya wastani, wembamba, tena awe mweupe au anakomwa 90%, utafirisika, utayumba kimaisha, utafikiria wewe kila siku utakuwa ni mtu wa kulia, yaani utajuta kwa nini umeamua kuoa, kwa nini umeamua kuweka mahusiano na hawa watu. Wenye wapenzi wanene watupe ushuhuda. Kama wewe mpenzi wako ni mnene, hebu andika comment hapo chini tuambie wanawake wanene unawaonaje katika maisha ya ndoa, wana uvumilivu kiasi gani? Tuambie tu ukweli ili wanawake wengine wajue na wanaume wengine wajue, wakati wanapochagua mwenzi wa kuishi naye wajue kwamba hapa walipo.